Kwanza tulipokea taarifa ya moto alfajiri ya tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2020. Tulipokea taarifa ya tukio la moto kutoka kwa Msamaria mwema Bi Veronica ambaye alikuja kwa usafiri wa bodaboda. Alifika hapa kituoni majira ya saa 11 na dakika 52, na baada ya kupokea taarifa tuliondoka hapa kuelekea kwenye eneo la tukio ambapo ilikuwa ni Sahare Majengo Mapya. Mnamo saa 11 na dakika 57 gari ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lilifika eneo la tukio na kuanza kazi saa 11 na dakika 58. Na tulipofika eneo la tukio tulikuta moto ulishaunguza ile nyumba kwa kiasi kikubwa sana. Kazi kubwa iliyofanyika ni kuzuia moto usiende katika nyumba za jirani. Wakati tunakaribia kumaliza kazi ya kuzima moto, ndipo tukagundua ndani ya ile nyumba kuna watu ambao wameungua. Baada ya kuingia tukakuta kuna watu watatu ambao wameungua, ni mama akiwa pamoja na watoto wake wawili. Na baada ya kutoa ile mili tulielekea hospitali ya Bombo ambako yule baba mwenye nyumba ndio alipelekwa kule. Naye baada ya kumhoji kwa maelezo yake anasema ile nyumba ilikuwa na hitilafu ya umeme na ndio kilikuwa chanzo cha moto huo ambao umepelekea sasa vifo vya watu wanne, maana baada ya siku moja yule baba naye alifariki dunia. Lakini kwa ukweli Jeshi la Zimamoto na Uokoaji huwa hatuchelewi eneo la tukio, isipokuwa tunachelewa kupokea taarifa kutoka katika maeneo. Na hasa wananchi wanapoona tukio lolote limetokea, kabla hawajaanza kujaribu wao kuzima moto au kufanya maokozi, basi wapige kwa haraka namba 114. Hii itapokewa na kituo cha karibu kilichopo cha Jeshi la Zimamoto. Na kwa ukweli kwa mkoa wetu wa Tanga magari yetu ni mazima na miundombinu haiko vibaya sana. Kwa hiyo kama watakuwa wanatoa taarifa kwa wakati, basi tutaepusha majanga mengi sana ambayo yamekuwa yakijitokeza. Hivyo nawaasa wananchi wanapoona tukio wapige 114, tutakuja kwa haraka sana. Na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hatufanyi kazi ya kuzima moto peke yake, tunafanya kazi pia za maokozi. Kumekuwa kuna matukio kama mtu katumbukia chooni, kuna matukio mtu katumbukia baharini. Wananchi wanaanza kwanza kufanya majaribio ya kuokoa, wanaposhindwa ndo wanakuja Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tuwaambie wananchi wapige simu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa haraka sana kwa namba 114, sisi tutawafikia. Na pia kuna namba za kamanda zimetolewa, zitakuwa zikitangazwa katika elimu na tutakuwa tunawapatia pia raia wote, ili wanapoona hata ile 114 labda ameisahau, basi waweze kupiga kwa namba ya kamanda wakati wowote ule, tutawahudumia. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumekuwa na utaratibu wa kutoa elimu, na tunatoa elimu kwa wananchi kwa kupitia vyombo vya habari mbalimbali. Tunafanya vipindi kwenye TV, tunafanya vipindi kwenye radio, lakini pia tunatoa elimu kwenye mikusanyiko kama masoko, tunatoa elimu kwenye mahospitali, tunatoa elimu mashuleni. Hasa mashuleni tunatoa sana elimu. Tunaamini wale watoto wadogo ni wengi na wanapeleka elimu kwa wingi majumbani. Lakini kwa sasa tuna program nyingine ambayo tunakuja nayo. Tunatoa elimu kwa wasaidizi wanaoshinda nyumbani. Kwa hiyo maaskari wetu wa zimamoto watapita mlango kwa mlango ili kuwapa elimu wamama wanaoshinda majumbani, wababa wanaobaki majumbani na wasaidizi wetu wa majumbani. Na elimu hii hasa tutaangalia kwenye mifumo yetu ya umeme, pia tutaangalia kwenye nishati za kupikia, hasa majiko ya gesi. Nayo imekuwa ni changamoto kubwa kwenye matukio mengi ya moto. Kwa kuelekea mwisho wa mwaka, Jeshi la Zimamoto limejipanga vilivyo. Tuna askari wetu ambao tayari tumeshawapa mafunzo ya kutosha, watakuwa standby maeneo yote, na vile vile watakuwa standby huku mijini na maeneo pia ya maji. Pia tunawaasa wananchi kwa kipindi hiki wasije wakawasha baruti wala wakawasha matairi, kwa sababu vile pia navyo ni hatarishi kwa jamii yetu. Tunaomba sana wananchi wetu wajitahidi kuwa salama kwa kipindi cha kumaliza mwaka.